Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza shukrani, na katika somo hili tunaiandaa mioyo yetu kumshukuru Mungu kwa mwaka huu aliotupa. Ametutendea mema tangu Januari hata hivi leo. Wingu lake limetufunika kwa namna ya ajabu na matendo yake yamekuwa makuu. Kuna wakati kweli tulipita katika hatari, lakini Mungu amesimama kutufadhili na kutuokoa katika hatari hizo. Kuna wakati tulipita kwenye magonjwa, Mungu amekuwa pamoja nasi kutusaidia na kutuokoa katika hali za magonjwa. Kwa hiyo tunapoendelea na somo hili, fungua moyo wako ili wakati unapofika tutakapoanza maombi yetu ya siku 24 ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake mema kwa mwaka huu na kuutamkia mema mwaka ujao utakaopokea kwa neema, basi na wewe ushiriki kwa moyo na kwa kweli. Na siku ya leo nitakueleza jambo la msingi na muhimu sana. Nitakazia kwenye wazo nililokujengea mwanzo kwamba kuna umuhimu wa kujitahidi kukumbuka kila mwezi Mungu alikutendea jambo gani. Kwa mfano, unaweza kuwa ulipata mtoto mwezi wa pili au wa tatu au wa nne, liandike mahali. Inawezekana ulikamilisha ujenzi wa nyumba mwezi wa kwanza, wa pili, ulianza biashara. Inawezekana ulikuwa unaumwa mwezi fulani na Mungu akakuinua akakutoa kitandani. Yaandike tu mambo hayo. Na ili kuweka mkazo huo, tutasoma kutoka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 10. Tutasoma mpaka aya ya 18. Tutasoma kuanzia aya ya 10 mpaka ya 18 ili upate kuona umuhimu wa kutunza record, kutunza kumbukumbu, na itakusaidia sana kukujenga katika siku zilizo mbele yako, kwa sababu utakuwa na uhakika kwamba Mungu amekufanikisha mambo fulani. Kuna kipindi ambacho ulipita kilikuwa kigumu na Mungu akakusaidia akakupa neema ukaweza kuvuka hicho kipindi salama. Kama hutakikumbuka, ukipita kipindi kigumu kesho, sio rahisi sana kukumbuka kwamba Mungu alikusaidia. Kwa hiyo lazima uandike ili wakati unapita kwenye magumu kesho uwe na rekodi ya wokovu ambao Mungu amekutendea kwenye maisha yako. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii kubwa na baraka kubwa ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye anatoa muda wake kufuatilia kwa karibu vipindi hivi. Ninakusihi Mungu mwingi wa huruma na neema, ukampokee na kumkubali, ukaufinyange moyo wake, umpe neema ya kukushukuru wewe kwa kweli, na nguvu yako isiondoke kwake. Katika majira haya ya mwisho wa mwaka ukamtunze na kumhifadhi. Na tunapoendelea hivi katika sala zetu na maombi yetu, hatuachi kuwakumbuka kidato cha 4. Tunaombea neema na baraka wanapoendelea na mitihani, nguvu yako iwe pamoja nao, ukawatetee. Wengine wiki hii watamaliza mitihani 6 na wengine wataendelea wiki ijayo. Neema yako iwe juu yao, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba nataka nikujengee zaidi wazo na uzito kwenye kuandika mambo ambayo Mungu amekutendea katika kila mwezi. Ukiyagawa katika miezi utapata mambo mengi ya kutosha ambayo Mungu amekufanyia. Jitahidi kukumbuka vizuri tangu Januari mpaka hapo ulipofika. Sasa ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 10 hadi ya 18, tunaandikiwa habari hii. Anasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Alafu anatoa onyo, anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Narudia hiyo aya. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Wengi tukifika hapa huwa tunamwacha Mungu.
Hatujali tena habari za ibada, kwa sababu Mungu ametuinua, ametuweka mahali fulani pa juu. Tayari tumeshakula, tumeshashiba, hatukumbuki tena habari za Mungu. Wakati haujala, haujashiba, ulikuwa ni mwombaji mzuri, ulikuwa ni mtu unayehudhuria ibada vizuri, ulikuwa karibu na Mungu. Lakini sasa inapofika mahali Mungu amekushibisha kwa fedha, amekushibisha kwa mali, umejenga nyumba nzuri, umenunua gari nzuri na umekaa ndani yake, ndipo ambapo tunageuka, tunamwacha Mungu. Anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri. Nataka uanze kuangalia mambo haya ambayo Mungu ameandika kwenye moyo wake. Anakumbuka kwamba aliwatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Maana yake ameyatunza yawe kumbukumbu. Anasema basi hapo moyo wako usiinuke ukasahau Mungu wako ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Angalia Mungu anavyoendelea kutunza hii rekodi. Anasema aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho. Kwa hiyo yale mapito hakuyasahau, alitunza kumbukumbu. Anasema lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Kwa hiyo kila tendo Mungu alilitunza katika kitabu chake cha kumbukumbu. Kila muujiza aliyowatendea aliutunza katika kitabu chake cha kumbukumbu. Na ndipo anasema aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndiyo ulionipa utajiri, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Mungu kwenye moyo wake ana kitabu cha matendo aliyokutendea. Anajua kabisa Januari alipokutoa, anajua kabisa alivyokuponya hospitali. Sasa ni vizuri na wewe ukakaa chini ukumbuke, uyaandike, ili utakapokuwa ukiomba umkumbushe, umwambie Baba, umenifadhili, matendo yako ni mema na mengi, hayahesabiki. Fanya bidii kupata muda wa utulivu, kumbuka matendo ambayo Mungu amekutendea. Write up the major events. Kuna vitu Mungu amekutenda kwenye maisha, amekufadhili. Angalia tu namna ulivyopata chakula mwaka huu. Angalia namna ulivyovaa mwaka huu. Angalia namna afya yako ilivyokwenda mwaka huu. Angalia namna ulivyosafiri safari zote mwaka huu. Hatari zilikuwepo mbele, lakini Mungu amekulinda, amekutunza. Angalia namna ulivyoweza kusomesha watoto. Angalia namna ulivyoitunza nyumba yako. Angalia hatua ulizopiga. Hakikisha unaziwekea kumbukumbu, ili neema ya Mungu isimame pamoja nawe. Na tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza na kulibariki jina lako. Nasema asante kwa ajili ya ndugu huyu. Neema yako isimame pamoja naye. Mpe nafasi ya kuyakumbuka matendo yako uliyomtendea. Muonyeshe safari ilivyokuwa tangu Januari mpaka hapa leo umetufikisha. Kabla hatujauingia mwaka mwingine, tupate nafasi ya kukushukuru wewe kwa moyo. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, nakutakia wikendi njema. Tuonane tena Jumatatu. Asante sana.